Tunaenda kwenye afya.
Mm.
Allah anatoa mwongozo ili wewe uwe na afya nzuri katika hilo na mengine. Ili uwe na afya nzuri unahitajika ule na unywe. Sawa sawa, eh?
Sawa sawa.
Lakini ule nini na unywe nini?
Nini? Mm.
Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum.
Ma razaqnakum.
Anatoa mwongozo ili wewe kuwa na afya nzuri, uendelee kuwa vizuri katika sekta nzima ya afya, fuata kanuni hiyo. Enyi mlioamini, kulu, kuleni, min tayyibati ma razaqnakum, vyakula vizuri nilivyokuruzukuni. Vyakula vizuri ni vyakula gani?
Mm.
Chakula kizuri ni kile ambacho unapokila kinakwenda kuboresha na kuimarisha afya ya mlaji. Mfano,
Mm.
tunakuja kwenye chakula kizuri kwa sisi wa Tanzania,
Mm.
mahindi ni chakula kizuri kwetu, mchele ni chakula kizuri kwetu, ngano ni chakula kizuri kwetu.
Mm.
Lakini hayo mahindi uyale vipi? Mchele upi na ngano ipi? Kwa sababu katika hivyo vyakula ndani yake kuna virutubisho. Ndiyo maeneo yetu sisi watafiti tunaangalia vyakula virutubisho, tutapovila viende kurutubisha mwili yetu.
Mwili wetu. Mm.
Tunakuja kwenye mahindi, na nafikiri wanasayansi wengi wanamtumia panya sana katika masuala tafiti, eh?
Mm. Ndo mara nyingi anakuwa anapasuliwa.
Panya ni daktari yule. Sawa sawa, eh?
Mm.
Ndio maana wasomi maprofesa wanamtumia panya
Mm. Na hata tumeona panya kadhaa Tanzania wameweza kuchukua umaarufu duniani.
mpaka wamepata medali, eh? Yule panya ambaye amegundua mabomu 100 na ngapi vile,
Panya Magaya anaitwa au Morogoro sio?
wa Morogoro, eh? Nakumbuka, eh?
Mm.
Hebu angalia, yani panya kapewa medali.
Mm.
Sasa ndugu mtazamaji, wewe umeshapata medali ngapi?
Na medali moja mpaka sasa.
Unaona vizuri, eh? Aha.
Nilipata mwaka jana.
Sasa panya tayari amefikia kufanya kazi ambayo duniani inatambulika.
Mm. Mm.
Sasa tunakuja kwenye afya. Huko aligundua mabomu, eh?
Ndio.
Sasa tunakuja kwenye afya. Panya vipi hapa tu anahusika? Utapoona chakula anachokula panya, basi wewe kiharakie haraka mno.
Oh.
Hicho chakula kinafaa kabisa kuliwa. Na kile unachoona panya hali, usiguse hiyo sumu.